Wa ITV popote pale ulipo, ni yangu matumaini hujambo na karibu sasa kwenye kipindi ukipendacho cha AfyayaJamii. Leo tutakuwa na sehemu ya pili ya kipindi hiki ambacho tulikianza toka juma lililopita, ambapo tuliangazia zoezi la upimaji bure wa ugonjwa homa ya ini, ugonjwa ambao una madhara makubwa sana kwenye jamii. Katika juma lililopita nilikupa fursa uone namna zoezi la upimaji lilivyokwenda katika viunga vya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na leo nakupa nafasi ya kumsikia daktari bingwa wa magonjwa ya ini na mfumo wa chakula, Dr. Masolwa Ng'wanasai kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo yeye atafafanua kwa kina kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Mimi ni Othman Suleiman, tafadhali karibu. Hapa ni naye daktari bingwa wa magonjwa ya ini na mfumo wa chakula Dr. Masolwa Ng'wanasai, ambaye kimsingi ndiye ambaye anaendesha pia hili zoezi la upimaji wa homa ya ini. Dokta, karibu sana. Tueleze nini hasa kinafanyika katika ile eneo hapa?
Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuitikia wito wa Shirika la Afya Duniani, tunaadhimisha wiki ya homa ya ini ambayo kilele chake ni tarehe 28 Julai.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili nasi tumeamua kutoa mchango wetu wa kuongeza uelewa miongoni mwa watu wetu hasa wakazi wa Dar es Salaam juu ya ugonjwa huu wa homa ya ini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunapima kujua kama mtu yoyote anaruhusiwa kuja hapa, anapima kujua kama amewahi kuambukizwa maambukizi ya homa ya ini ya aina ya hepatitis B. Na ikiwa kama atakuwa ana maambukizi, basi tutamuingiza katika utaratibu wetu wa matibabu hapa katika kliniki zetu za Hospitali ya Taifa Muhimbili, na ikiwa kama anahitaji chanjo pia atapata nafasi hiyo.
Lakini pia ni vyema tukafahamu homa ya ini hii ambayo umeizungumzia hepatitis B ni nini?
Homa ya ini ya hepatitis B ni aina ya virusi ambavyo vinaathiri ini. Inakadiriwa kwamba duniani kuna watu milioni 325 ambao wameambukizwa virusi vya homa hii, na hapa kwetu Tanzania asilimia 4.9, ina maana ni karibu watu watano kati ya 100 wameambukizwa virusi hivi, na wengi wao ni kutoka umri wa miaka 15 mpaka 49. Kwa hiyo wengi pia hawajui kama wamewahi kuambukizwa. Takwimu zinaonyesha kwamba ni asilimia 23 tu kati ambao wameambukizwa wanaweza kupata dalili, mfano homa au manjano, ambayo itawafanya waende kwa daktari na kujua kama wameambukizwa. Lakini wengi wetu tumewahi pengine kupata maambukizi bila kujua, bila kupata dalili ya aina yoyote. Na virusi hivi vinakaa mwilini kwa muda wa miaka pengine 20, 15 mpaka 20 bila kuonyesha dalili yoyote. Na sasa mwishoni, baada ya miaka hiyo yote, virusi hivi vinaweza vikaleta madhara ya kusababisha ama ugonjwa wa ini kusinyaa au kansa ya ini. Na ndio sababu tungependa watu wetu nchi nzima, kokote ulipo, nenda katika kituo cha karibu cha afya, pima ili ujue kama umewahi kuambukizwa homa hii ya ini. Na ndio sababu tunawaalika hapa waje wapime na kupata nafasi ya chanjo.
Kama ambavyo umeeleza kwamba ini linaweza likasinyaa au likapata kansa ile ya ini.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, kwani ini lina jukumu gani kwenye mwili wa binadamu?
Ndio.
Kazi za ini ni nini?
Ini lina kazi nyingi sana, pengine hata siwezi kumaliza zote. Kumeng'enywa inakwenda kwenye ini. Kwa hiyo ni dawa umekula, ni maji umekula, ni juisi, ni chakula, yote baada ya mmeng'enyo inakwenda kwenye ini. Kwa hiyo ini linaanza kazi ya kuchambua. Kwa mfano lina nyingi sana,
Kwa hiyo ini likiathirika, maanake kazi hizo huwa hazifanyiki.
haziwezi kufanyika.
Naam. Lakini hapo umezungumzia hepatitis B.
Yes.
Bila shaka iko A, iko B, iko C, eh?
Yes.
Hebu kwa ufupi tu tueleze tofauti yake ni nini hizi?
Sawa kabisa. Yes, sawa kabisa. Kama nilivyosema, tukisema neno homa ya ini ni mkusanyiko wa magonjwa mengi ambayo yote kwa ujumla wake yanaathiri ini, yako ya muda mfupi na ya muda mrefu. Sasa yale yanayosababishwa na virusi ndivyo viko hivi virusi ambavyo tunavitaja: hepatitis A, B, C na D na E.
Ndio.
Sasa A na E inaambukiza kwa njia ya kula uchafu, ama chakula hakijaandaliwa vizuri au maji ni machafu, kama ilivyo magonjwa mengine ya kuambukiza kama kolera au typhoid pengine au kipindupindu.
Kwa maana kipindupindu. Ndio.
Ukila chakula kichafu kimechafuliwa, si ndivyo? Au maji, unaweza kupata magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo A na E inaambukiza kwa njia hizo mbili. Kwa hiyo ni magonjwa mara nyingi ya mlipuko. Kwa mfano katika kambi za wakimbizi au hata pengine katika boarding school inaweza kutokea mahala ambapo watoto wamepewa chakula namna hiyo, pengine hakukuwa na usafi vizuri, ukashangaa wote wamepata homa na wana manjano.
Ndio.
Sasa hizi mbili zinaleta homa ya ini ya muda mfupi. Kwa hiyo utapata homa, utaharisha, utatapika, utakuwa na manjano machoni, lakini ndani ya wiki mbili umepona. Na ukipona utapata kinga ya maisha yote ya kukukinga kwamba usiambukizwe tena virusi vile. Lakini homa ya ini inayoisumbua dunia ni ile ya muda mrefu, na ndio hiyo ambayo inaweza ikasababisha kansa au ini kusinyaa, na hiyo ndio aina ya B, C na D. Sawa, na hiyo ndio ambayo kwa nini mpaka leo tunaadhimisha siku ya homa ya ini duniani.
Ndio.
Ni lengo la Shirika la Afya Duniani kutokomeza homa ya ini mpaka ikifika mwaka 2030. Sasa hizi tatu zinaambukiza kwa njia hasa ya damu. Hasa ya damu. Kwa mfano, wafanyakazi wa afya wakiwa wodini wameshika sindano, mchoma mgonjwa, bahati mbaya nawe umejichoma. Mfanyakazi wa maabara anadili na damu ya mgonjwa ili apime kipimo fulani, kwa bahati mbaya na yeye kajichoma, huyo anaweza kuambukizwa, daktari na kadhalika, si ndivyo? Wale wanajidunga dawa za kulevya, wale pia wana hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa haya ya homa ya ini.
Ya ini.
Kwa mfano, takwimu zilizopo hapa Dar es Salaam zinaonyesha kati ya asilimia 67 mpaka 70 ya wale wanaojidunga dawa za kulevya wameambukizwa homa ya ini aina ya hepatitis C. Sawa? Kwa hiyo unaweza kaona miongoni mwao homa ya ini maambukizi ni mengi sana.
Ndio.
Ni mengi sana. Kama ni watu 67 au 70 kati ya 100. Sawa?
Ndio.
Yes. Lakini pia njia zingine za maambukizi, unaweza ukaambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mama ambaye ameambukizwa, wakati wa kujifungua kunakuwa na mchanganyiko wa damu ya mama na ya mtoto. Inawezekana maambukizi yakatokea kipindi hicho. Lakini pia ni watoe wasiwasi, mama anayenyonyesha hawezi kumwambukiza mwanaye. Sawa?
Ndio.
Yes.
Vipi kuhusiana njia ya kujamiana? Unaweza ukaambukizwa?
Kujamiana pia unaweza ukaambukizwa. Yes, kwa sababu yale ni majimaji ya kutoka katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo inategemea mtu yuko katika hali gani, lakini kwa mfano virusi ni vingi mwilini, anaweza kumwambukiza mwingine. Lakini pia njia ya matapishi, njia ya mtu ameharisha, unamuuguza nyumbani na pengine ameambukizwa na wewe huna taarifa, umeshika matapishi yake yale au kule kuhara kwake, pia unaweza kuambukizwa. Lakini pia mtu mwenye vidonda havija na wewe unamhudumia na hujavaa gloves nyumbani, hata kama anaumwa ugonjwa mwingine, na wewe pia unaweza kuambukizwa ikiwa kama na wewe pengine ngozi yako haiko salama, labda ina vidonda pengine namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndio njia kuu za maambukizi.
Tuzungumzie sasa kwa upande wa matibabu. Ni ugonjwa ambao unatibika?
Ndio, ni ugonjwa unaotibika. Tiba ipo na ndio sababu hapa kwetu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tunayo kliniki ambapo wagonjwa mtu yoyote akigundulika na maambukizi haya anaweza kuja kwetu hapa kwa kufuata utaratibu wa kawaida wa rufaa akapata matibabu.
Lakini mwanzo ulizungumza kwamba dalili zake zinachukua muda mrefu na mtu anaweza kukaa hata miaka 10, 15 asione dalili yoyote.
Ndio.
Mtu atajuaje sasa? Hata zile dalili ambazo zinashabihiana na huu ugonjwa ni kama zipi?
Kimsingi jambo pekee litakalofanya mtu ajue kama ameambukizwa ni kupima.
Ndio.
Nadhani kama ilivyo katika HIV, hatuwezi kujua mtu yeyote kama ameambukizwa isipokuwa kama amepima.
Ndio.
Kwa sababu ukisubiri dalili ijitokeze, ina maana umesubiri ini lishindwe kufanya kazi. Wakati ini limeshindwa kufanya kazi, ziko dalili nyingi. Mwili utavimba, si ndivyo?
Ndio.
Utapoteza uzito, utapata manjano, utakuwa mdhaifu. Lakini wakati huo umetunyima nafasi ya kukuhudumia mapema, umetunyima nafasi ya kuzuia ini lako lisisinyae, umetunyima nafasi ya kuzuia ini lako lisipate kansa. Ndio.
Sasa ini la mgonjwa limekwisha sinyaa, limepata kansa, haliwezi kufanya kazi.
Ndio.
Upandikizaji wa ini si upo, dokta?
Ndio, tiba hii ya upandikizaji wa ini ipo duniani na serikali kupitia Wizara ya Afya, na hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tunao mpango wa kuanzisha huduma hii ya kupandikiza ini.
Ndio.
Yes, mpango wa hospitali na wizara na wa kitaifa ni kwamba kufikia mwaka 2022 tuwe tumeanza utaratibu huo wa kupandikiza ini. Ndio, lakini nadhani tiba hii ni ghali sana, ni ghali sana. Kwa hiyo nadhani hata ikiwa matibabu haya ya kupandikiza ini yanapatikana nchini, watu wasibweteke wakasema bana, mimi nitaacha tu life tu alafu mimi watanipandikiza.
Nitapandikiza. Lakini huu upandikizaji ukoje? Maana tumezoea figo kwa sababu figo ziko mbili na moja inaweza ikafanya kazi.
Ndio.
Hii ni liko moja
Sawa kabisa. Hili liko moja lakini lina sehemu kuu ifikia kiwango kile kinachohitajika.
kinachohitajika. Tuzungumzie sasa hili zoezi ambalo linafanyika hapa Muhimbili leo, gharama zake zikoje?
Ndio. Zoezi la kupima hapa ni bure. Kwa hiyo watu wote wakazi wa Dar es Salaam tunawaalika wafike waje wapime hapa kama wamewahi kuambukizwa homa ya ini au la.
Na kinachopimwa ni nini? Ni damu tu au kuna x-ray? Nini kinafanyika?
Hapana bana, tunapima damu tu, kama ni tunapiga finger prick tunaita. Kwa hiyo ni sindano ndogo inapita hapa kwenye kidole, tunatoa damu kidogo, tunapima. Hatuchukui damu nyingi. Na majibu yanatoka ndani ya dakika 2-3. Yes.
Kwa ni zoezi dogo tu.
Yes. Haitakuchukua muda mrefu.
Kiujumla wake tatizo hili la homa ya ini ni hatari kiasi gani? Labda hata mtazamaji afahamu kuona hili jambo kumbe ni serious kiasi hicho.
Tungewashauri watu wote kwamba kama ambavyo tunao uelewa wa kutosha kuhusu HIV kwamba ni ugonjwa wa kuambukiza unashusha kinga ya mwili, tujue pia kwamba miongoni mwetu kuna idadi sawa kama hiyo ya HIV. Tunakadiria kwamba watu around milioni 2 wako nchi nzima hapa Tanzania ambao wameambukizwa maambukizi haya ya homa ya ini, na wengi wao hawajui kama wameambukizwa. Tunawashauri wote wafike hospitali popote pale walipo, wapime na kupewa chanjo, kwa sababu wakisubiri dalili ina maana watasubiri kwamba mpaka ini life.
Wale watu ambao wanachangia damu salama kwa hiari, kama akikutwa na homa ya ini haruhusi kuchangia damu, maana yake ni nini?
Ndio. Ndio, ni kweli. Inamaanisha kwamba tunataka kuilinda jamii, na ndio sababu kitengo hiki cha Wizara ya Afya kinafanya kazi nzuri ya kuilinda jamii dhidi ya magonjwa ya kuambukiza kupitia damu. Kwa hiyo wao wakipokea damu wanaipima kwa magonjwa yale tunayojua ya kuambukiza, ili kwamba kabla damu hii haijapewa mtu anayehitaji iwe salama kwake. Kwa hiyo moja ya vitu vinavyopimwa ni hii homa ya ini. Kwa hiyo ikigundulika kwamba damu ile ina maambukizi ya homa ya ini, basi damu hii hawezi kupewa mtu mwingine.
Dokta, umewataka watazamaji na Watanzania wawe na utaratibu wa kupima mara kwa mara.
Ndio.
Tuzungumzie kipimo hiki cha homa ya ini, kinapatikana katika hospitali zote kuanzia zahanati mpaka hospitali kubwa.
Ndio. Kabisa, kinapatikana katika vituo vyote vya afya nchi nzima, kuanzia ya level ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa, na zile kubwa za rufaa na za kanda na kadhalika. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba zoezi hili linafanyika Dar es Salaam na mimi basi niko Songea au Kigoma nimekosa nafasi. Pale alipo tunampa uelewa, ajue kwamba ni vizuri apime, aende katika kituo cha afya kilicho karibu yake, ataweza kupima hii homa ya ini.
Naam dokta, hebu tueleze hiki kipimo katika hospitali za kawaida nje ilizoeza, gharama zake zikoje, namna ya kupima?
Ndio.
Unadhani Mtanzania wa kawaida anaweza kumudu? Lakini huu upimaji wa leo ambao mmejitolea kupima bure, pengine mtafanya kila baada ya muda gani?
Ndio.
Au ndo mwaka mara moja? Lakini pia tusaidie, utuambie kwamba Watanzania wengi hawana mfumo haupo katika mfumo wa bima za afya, wanaweza kuafford kulipia?
Ndio. Nadhani bei ya kipimo inaweza ikatofautiana kutoka mahali moja kwenda mahala pengine. Sina hakika na bei ya kipimo katika hospitali zingine kuanzia vituo vya afya na zahanati na hospitali za wilaya, sina hakika. Nadhani wizara inaweza ikatoa mwongozo juu ya bei hiyo, lakini katika hospitali yetu ya taifa hapa Muhimbili kipimo hiki wanahitaji kulipia kwa kawaida, wanahitaji kulipia nadhani around 30,000 katika siku za kawaida. Kwa hiyo lakini pia kunao utaratibu kama mgonjwa anahitaji kipimo chochote, huko pia utaratibu wa msamaha. Kwa hiyo kama hana uwezo, hana bima, akifika kutibiwa, ina maana ni lazima anaweza kuomba msamaha kupitia ustawi wa jamii, akapewa msamaha wa matibabu. Lakini kimsingi ukiondoa hili zoezi la leo kupima, Muhimbili hatufanyi kazi ya kupima kila siku kwa public, isipokuwa zile hospitali zilizoko chini yetu.
Leo tumefanya hivi kwa ajili tu ya kuongeza uelewa. Watu wanashauriwa kwenda kupima jirani na hospitali, I mean, katika vituo vya afya vilivyoko jirani na wanapoishi. Yes, Muhimbili leo hii ni kampeni tu ya kuongeza uelewa wa ugonjwa huu wa homa ya ini, lakini utaratibu wa kupima upo na unaendelea kwa muda mrefu katika vituo vya afya vyote.
Mimi nadhani kuna haja ya kutoa angalizo kwa wazazi ambao tuna mapenzi mema na watoto wetu.
Ndio.
Wakati mwingine mzazi anaweza akambusu mtoto wake mdogo, akamkumbatia, akafanya chochote, lakini kama mzazi huyu kaathirika, anaweza akamwambukiza mtoto.
Ndio. Ndio. Pia mate kwa kiwango kikubwa hayaambukizi, isipokuwa tu ikiwa mtu ana vidonda mdomoni, pengine anaweza kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo busu haliwezi kumwambukiza mtu yoyote kwa kawaida. Pili, watoto wote tangu waliozaliwa mwaka 2002 wamepewa chanjo. Kwa hiyo ningeomba kujua hata kama mzazi ameambukizwa, mwanaye ana chanjo. Mwanaye ana chanjo. Mwanaye yuko salama kwa na mbili.
Tangu mwaka 2000?
Na chanjo hii inatolewa kwa watoto wote.
Aha. Wote
Wote. Unless kama wewe mzazi umechagua kwa mapenzi yako, umesema mimi sitaki hiyo chanjo. Lakini kama mwanao umempeleka kwenye chanjo, ina maana mwanao yuko salama. Kwa hiyo hata ikiwa wewe mzazi umekutwa na maambukizi, inamaanisha kwamba mara nyingi watoto wako wako salama.
salama.
Yes.
Hiyo ni jambo zuri sana. Labda mwisho kabisa, utaratibu, inaonekana Watanzania wengi hawana ule utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara, na kama ambavyo umeeleza, unaweza ukakaa hata miaka 10, 15 usione dalili yoyote.
Ndio. Ndio.
Nini wito wako kwa Watanzania juu ya swala zima la upimaji wa afya mara kwa mara?
Kama ambavyo tulikuwa na mwamko sana wakati ule tulipopata ufahamu kwamba kuna maambukizi ya virusi vya homa hii ya VVU, lakini sasa pia tunapopata mwamko mpya wa kujua kwamba kuna maambukizi haya pia katika jamii yetu, kimsingi si ugonjwa mpya, lakini uelewa wetu sasa umeongezeka. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kila mtu achukue nafasi hiyo, kwa sababu mara nyingi utapima mara moja tu katika maisha yako pengine.